Whoever thinks either tomorrow, the day after, or any other day you come to Uhuru Park to cause trouble, why don't you tell him not to attempt?
Ndiyo onyo na msimamo wa hivi punde wa kamanda wa polisi wa kaunti ya Nairobi Japheth Koome kuhusiana na mipango ya wananasa kumwapisha kinara wao Raila Odinga na naibu wake Kalonzo Musyoka katika ukumbi wa Uhuru Park. Koome akisisitiza kuwa maafisa wake hawataruhusu mkutano wa aina yoyote katika bustani hiyo, kwani hawajapata ombi rasmi la huduma za usalama siku hiyo ya Jumanne ijayo kutoka kwa mtu yeyote, chama chochote ama hata muungano wowote. Viongozi wa NASA walikuwa wameashiria kuwa hawakuwa na nia ya kuwasilisha ilani ya kufanya mkutano kwake Koome, bali wangewasilisha ilani hiyo kwake Inspector Jenerali wa polisi Joseph Boinnet.
I have a responsibility to protect life and property. That's a duty, is a mandate given to me by Kenyans, which I told you I will discharge without fear or favor.
Kamanda huyo akitangaza wazi kuwa polisi wako tayari kukabiliana na chochote kile kitakachokiuka sheria.
We serve the government of the day. We have a government in place. My loyalty is not questionable.
Haya yanajiri huku muungano wa NASA ukishikilia kuwa mipango kabambe ya kumwapisha Odinga imefanyika na wala hawatorudi nyuma.
Tarehe 30 Raila Amolo Odinga anase Biblia.
I don't have to travel out of Kenya. I am more concerned with electoral justice in Kenya.
Onyo la Koome sio kwa wananasa pekee, kwani makundi mengine mawili yamepanga kuendesha mkutano katika bustani hiyo ya Uhuru siku hiyo ya Jumanne.
So nobody will be at Uhuru Park. No, nobody. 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 Because I must protect everybody.
Serikali ya kaunti kwa upande wake imesisitiza kuwa bustani hiyo imefungwa ili kuwezesha shughuli za ukarabati kwa kipindi cha muda usiojulikana. Patrick Igunza, Nipashe, Wikendi.